Asante mtazamaji kwa kuendelea kuchagua Channel 10 Plus kama kituo chako bora kabisa, na nikukaribishe katika habari ya kutwa nzima leo ukiwa nami Lulu Ali, lakini hapo baadaye tutakuja kuungana na Winga Teleza Witness Ngalawa ambaye atakuja hapa kutupasha katika upande wa michezo na burudani. Karibu tuwe sote. Serikali imeanza zoezi la utoaji wa chanjo ya kuku bila malipo kwa wafugaji katika halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga ili kukabiliana na changamoto kubwa ya ugonjwa wa kideri unaoshambulia mifugo hiyo na kusababisha vifo. Kutoka Handeni, Ernest Mbezi anaripoti zaidi.
Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa zoezi hilo la chanjo, baadhi ya wafugaji wa kuku wanaeleza changamoto ya ugonjwa huo unaoendelea kushambulia mifugo yao, huku daktari wa mifugo wa halmashauri ya mji wa Handeni akieleza ukubwa wa tatizo hilo.
Mimi ni mfugaji wa kuku, lakini napata changamoto. Nilikuwa na kuku wengi tu kama 50 hivi, lakini wote wameisha na kideri, magonjwa ya kuvimba vichwa, kuharisha. Sasa nakaa mpaka nachanganyikiwa, sielewi nifanyeje. Kuku sasa hivi wameisha, wamebakia wachache.
Wafugaji wetu wanakabiliwa zaidi na magonjwa mbalimbali, hususani ugonjwa wa kideri ambao ndo una athari ya vifo kwa wingi kwenye mifugo, hivyo kuathiri hali ya kiuchumi ya wafugaji kutokana na vifo vitokanavyo na magonjwa.
Kwa upande wake, msimamizi wa idara ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi katika halmashauri ya mji wa Handeni anaeleza umuhimu wa chanjo iliyotolewa na serikali kwa ajili ya kukabiliana na magonjwa kwa kuku, ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo, huku mwakilishi wa mkuu wa wilaya Handeni ambaye ni afisa tarafa ya Chanika akitoa wito kwa wafugaji.
Chanjo hii itaenda kusaidia sana, kwani tunajua tunapotoa chanjo tunakuwa tumetoa kinga kwa mifugo yetu. Kwa hiyo kwanza kabisa mfugaji atakuwa na uhakika wa mifugo yake, itakuwa tumepunguza vile vifo vinavyotokana na magonjwa hayo yasiyotibika kama kideri. Kwa hiyo wanavyoenda kuchanja leo, basi mfugaji anakuwa na uhakika na mifugo yake na atakuwa na uhakika kwamba nafuga na naweza kwenda kuuza kwa sababu tayari ameshakinga mfugo wake.
Wale wote ambao mnafuga, tunawaomba na kuwahimiza sana mjitokeze kwa ajili ya kuwapatia kuku wetu chanjo. Lengo la chanjo hii ni kupunguza magonjwa na vifo kwa mifugo yetu ya kuku. Kwa hiyo tuwaelekeze pia maafisa kilimo na maafisa mifugo muendelee kutoa hamasa.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Sura mpya imejitokeza katika siasa za Kenya baada ya vijana maarufu kama Gen Z kuanzisha chama cha siasa kilichopewa jina la 47 Voices of Kenya Congress ambacho kimeingia rasmi kwenye uwanja wa siasa nchini humo. Hatua hiyo inasababisha muundo mpya kwenye kile ambacho hadi sasa kimekuwa vuguvugu lisilo na kiongozi. Tupate undani wa taarifa hii.
Kupitia kauli mbiu yake "Sauti Kila Mahali", chama hicho kipya cha kisiasa nchini Kenya kinachoongozwa kabisa na vijana kimedhamiria kuangazia masuala na matarajio ya vijana nchini humo. Kwa mujibu wa kaimu mwenyekiti wa chama hicho Wycliffe Kamanda, chama chenyewe kimejengwa kwenye misingi ya ubunifu, uadilifu na ushirikishwaji wa kila Mkenya bila kuzingatia asili au eneo anakotoka kijana. Habari zinasema wamepata usajili rasmi kutoka kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini humo na sasa wako kwenye kampeni ya kitaifa wakiwahimiza vijana kujiandikisha kama wapiga kura na kujihusisha kisiasa. Lakini hatua hii inaleta mwelekeo mpya, kwani kuibuka kwa Gen Z kumefafanuliwa kama vuguvugu lisilo na viongozi linalopangwa mtandaoni na kuchochewa na hatua za kiraia za hiari. Itakumbukwa maandamano ya Gen Z ya Juni 25 yalikuwa na nguvu na kugeuka kuwa ya uharibifu katika baadhi ya maeneo na kusababisha wengi kujiuliza ikiwa ni kurasimisha harakati ya Gen Z kunaweza kuleta mwelekeo zaidi au kupunguza nguvu zake. Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa upinzani wameonyesha kuunga mkono wimbi la vijana na kutumia ushawishi wao. Esther Mtebe, Channel 10 Plus.
Na mtazamaji, mwendesha pikipiki Galos Kalembe mkazi wa Eden Manispaa Sumbawanga mkoani Rukwa aliyeonekana akiendesha pikipiki kwa kuachia mikono akiwa katikati ya barabara, jambo ambalo limetafsiriwa kwa uzembe na linalohatarisha maisha yake na watumiaji wengine wa barabara, wamekamatwa na polisi. Wilbard Sumia ameandaa taarifa ifuatayo.
Julai 3, 2025 majira ya asubuhi, kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa akielekea wilayani Nkasi ameshuhudia mwendesha pikipiki yenye usajili wa MC 763 EML kwa kuachia mikono katikati ya barabara kuu ya Sumbawanga Mpanda eneo la Momoka na kuagiza kijana huyo akamatwe.
Leseni huna, unaendesha unainua mikono juu, unaachia pikipiki kabisa, unapiga matenki pale. Kwa hiyo sifa ya kuwa bodaboda huna. Na ndio tuchukulie sheria kwamba na lazima ufike mahakamani. Haiwezekani wewe unaingia barabarani kwa vile kama muuni tu. Unaingia kama vile muuni.
Askari wa kikosi cha usalama barabarani Sergeant Lucas amesema kuwa hatua za kisheria zimechukuliwa dhidi ya mtuhumiwa huyo kwa kosa la kuendesha chombo cha moto kwa uzembe na kuhatarisha usalama wa watumiaji wa barabara. Baadhi ya walioshuhudia tukio hilo wameliomba jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kuwakamata waendesha pikipiki na bajaji wanaofanya uzembe katika eneo hilo.
Tumebaini kuwa huyu kwa kuendesha chombo chake cha moto ambacho ni pikipiki, akiwa anaendesha chombo hicho anaachia mikono barabarani, ni hatari kwa watumiaji wengine wa barabara, kwa sababu anapopata ajali ina maana atasababisha na wengine kuingia kwenye ajali yake ile au kumgonga na kusababisha hatari kwa watumiaji wengine wa barabara.
Naomba hili jambo walifanyie kazi. Sasa kama ameendesha chombo anaachia mikono huku chombo kinatembea. Sasa ye lori likipita au gari nyingine ikipita ikimgonga, kwamba mwenye gari yeye mgonga, kwamba ndio yeye mwenye makosa au mwenye makosa ni mwenye pikipiki, kama sio makosa ni ya wao.
Kiukweli ni makosa kuendesha ukiwa umeachia mikono, ila tunawaomba vijana wa bodaboda pamoja na watu wengine wawe makini wanapokuwa barabarani.
Kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa, Willibrod Sumia, Channel 10 Plus.
Rais Donald Trump wa Marekani anatarajiwa kukutana na viongozi kutoka mataifa matano ya Afrika mjini Washington wiki ijayo, wakitarajiwa kujadiliana fursa za kibiashara kwa mujibu wa ikulu ya White House. Tupate ndio taarifa hii kutoka kwa Juma Abdurrahman.
Trump atakutana na viongozi wa Gabon, Guinea Bissau, Liberia, Mauritania na Senegal kwa majadiliano na chakula cha mchana siku ya Julai 9 katika ikulu hiyo, ambapo itakuwa ni mkutano wa kilele katika nchi hizo tano za Kiafrika kutoka tarehe 9 hadi 11 Julai. Afisa mmoja wa ikulu ya White House amesema Trump anaamini kwamba nchi za Kiafrika zina fursa kubwa za kibiashara ambazo zina manufaa kwa watu wa Marekani na washirika wao barani Afrika, kwani tangu aingie madarakani Trump amechukua hatua kadhaa zinazoathiri mahusiano yake na mataifa ya Kiafrika, ikiwemo kupunguza misaada kwa kiwango kikubwa. Utawala wa Trump umeondosha kwa kiwango kikubwa msaada wa mataifa ya Afrika ikiwa kama sehemu ya mpango wa kubana matumizi inayozingatia zingatio la kutimizwa kwa sera zisizoendana na hatua ya Trump ya kutoa kipaumbele kwa Wamarekani, ikiwa hatua hiyo inahimiza biashara na uwekezaji na pamoja na kutekeleza mipango yenye kuzingatia ustawi wa pande zote. Mapema mwezi Mei, afisa mkuu wa ofisi ya masuala ya Afrika Troy Fitra amesema wajumbe wa Marekani barani Afrika watakadiriwa kwa zingatio la mipango ya kibiashara, akielezea kuwa hatua hiyo ni sehemu ya mkakati mpya wa msaada kwenye bara hilo. Mimi ni Juma Abdurrahmani na hii ni Channel 10 Plus.
Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa George Masaju amewataka mawakili wote kujiandaa kuzifahamu sheria zote zinazosimamia uchaguzi ili kuwasaidia wagombea na kuwezesha mahakama kutoa haki pindi mshauri atakapoingia mahakamani. Kuninge Mongi anatueleza zaidi kuhusiana na hili.
Mheshimiwa Jaji Masaju amelitoa agizo hilo hapa jijini Dodoma kwenye sherehe ya kuwapokea na kuwathibitisha mawakili wapya 429 baada ya kula kiapo cha uaminifu katika kazi yao ya uwakili.
Jiandaeni mzisome, mzifahamu ili muweze kuwasaidia vizuri wateja wenu Wale wagombea watakaojitokeza mwasaidie hata namna ya kuwaongoza tu, namna ya kujaza yale mafomu na sijui na vitu na kadhalika. Lakini ikitokea kuna migogoro, basi mahakamani muwasaidie vizuri.
Lakini pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Jaji Mkuu akawashauri mawakili hao kwenda kufungua ofisi zao kwenye maeneo mengine ya nchi mbali ya majiji ya Dar es Salaam na Dodoma, kwa kuwa napo kuna fursa nyingi za wao kufanya kazi za uwakili.
Naombeni sana, hebu tusijibane sana Dar es Salaam, tusijibane sana Dar es Salaam au hata hapa Dodoma. Angalieni maeneo mengine. Ninyi ambao mnapita mikononi mwangu kwa mara ya kwanza, na mimi huwa ni mlezi mzuri, I can assure you, mimi ni mlezi mzuri, nisingependa mkaharibikiwa.
Nao baadhi ya mawakili hawakusita kuweka wazi nini wataenda kufanya baada ya kuthibitishwa kuwa mawakili.
Mimi kwa kweli sina kingine zaidi ya kwenda kutenda haki kwa kadiri ambavyo nimesomea, kwenda kuisaidia mahakama kufikia maamuzi ya haki, lakini vile vile kuzifuata nasaha za Jaji Mkuu kwa usahihi na ufasaha zaidi.
Sisi tumejipanga kwamba tutasimamia sheria kama zilivyo, yaani bila kupendelea upande wowote. Tutahakikisha tunafuata misingi ya haki, kila mtu atapata kile ambacho anastahili kupata, hakuna atakayependelewa wala atakayenyimwa haki yake.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringa Mongi.
Wakati Rais Donald Trump wa Marekani akisema kuwa mpango wa usitishwaji mapigano kwa siku 60 kwenye ukanda wa Gaza unakaribia kufikiwa, kundi la Hamas limeeleza kuwa bado mazungumzo yanaendelea katika kile kinachoonekana kama jibu la kwanza la Hamas tangu Rais Trump kutangaza kile alichokiita mpango wa kusitisha mapigano. Kundi hilo limesema bado linaendelea kuyatafakari mapendekezo mapya yaliyomo kwenye mpango huo. Mnamo siku ya Jumanne, Julai 1, Rais Trump aliandika kupitia mtandao wake wa Truth Social kwamba Israel ilikuwa imekubaliana na masharti ya kusitisha mapigano kwa siku 60 wakati mauaji kwenye ukanda wa Gaza akiwa kwenye mwezi wake wa 21. Trump amedai kwenye ujumbe huo kwamba Misri na Qatar ambazo ni wapatanishi wakuu wamekabidhiwa jukumu la kuwafikishia mapendekezo hayo Hamas, lakini wakati huo huo alikitishia kundi hilo kutokukataa mpango huo kabla kile alichosema na matokeo mabaya zaidi. Naye waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar yeye amesema sehemu kubwa ya mawaziri kwenye serikali ya nchi yake wanaunga mkono makubaliano hayo ambayo yanajumuisha kuachiliwa kwa mateka na kuongeza kwamba sehemu kubwa ya raia wa Israel wanaunga mkono makubaliano hayo kama inavyothibitishwa na uchaguzi wa maoni. Na mtazamaji, na hivyo ndivyo inavyohitimisha katika upande wa habari ya kutwa nzima leo. Muda mfupi ujao tutakuja kuangazia katika upande wa habari za biashara. Endelea kusalia nasi, mimi ni Lulu Ali na hii ni Channel 10 Plus.